Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo bana, katika siku naomba nikufundishe namna nzuri ya kutumia delay na reverb, okay? Unajua katika kuitengeneza mix au kufanya project ikae sawa au yani kwa ujumla tu kwamba kazi iwe perfect kabisa vizuri, ionekane vizuri, isikike vizuri, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukikosea kila siku namna kuviweka hivyo vitu. Vitu vyenyewe ni reverb na delay. Reverb na delay ni vitu ambavyo ukicheza navyo vizuri kabisa vinakupa matokeo mazuri sana, lakini pia ukicheza navyo vibaya vinakupa matokeo mabaya kabisa, zinauharibu mziki wote kabisa yani, okay? Kwa sababu tumekuwa watu wengine tukibalance tu delay na reverb kutokutumia vipimo, okay? Na hapa nakuletea kabisa hii hapa project nzima namna ambavyo tunaweza kutengeneza reverb na delay zikae sawa, okay? Nitatengeneza, nitasema kwamba labda mimi kwa mfano tunapiga mfano hapa, tuna add group litakuwa still okay, lakini pia tutaichukua hii hapa ndovo kwetu, tutaiweka kwenye group hapa. Tutaassume kwamba ila hapa group ndo tulipoweka plug zetu. Ina maana vocal yetu ina sound namna hii, vocal ita sound hivi, sikiliza.
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke, ya kesho yajua Mungu. Wala Mungu hajawahi kuacha.
Okay, sasa kupitia hii vocal na beat yake naenda kukufundisha namna ambavyo utaweza kutumia delay na reverb, namna ya kuweka delay na reverb zikasikika vizuri, okay. Lakini pia nitamute beat hapa, tubaki na vocal tu. Okay, twende kazi sasa. Tutafanyeje? Lakini kabla sijaanza, ningependa niseme na watu walionifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni wa hii channel, basi vitu vya muhimu ambavyo natakiwa kuvifanya hapa ni kusubscribe na kugusa alama kengele, okay? Sawa, twende kazi, twende kazini, twende kazi sasa, okay? Sisi hapa tunashumu kwamba hapa ndo kuna plug zetu ambazo sisi tumeziweka kwa ajili sasa ya kumix, okay? Sasa tuna create add effects track hapa. Katika add effects track hapa kutakuwa na reverb hii hapa ambayo imejiweka automatic. Nitaiweka hivi. Lakini pia nitakuja huku mimi nichukue reverb nyingine tofauti na hiyo, nitachukua hii hapa. Sawa. Tutachukua reverb hii hapa. Lakini pia nita create tena group, okay, nitakuja nichukue kitu ambacho kinaitwa delay. Nitakuja nitumie mono delay, plug ambayo inapatikana kwenye Cubase. Wote wanaotumia Cubase hii hapa wanayo, okay? Tutaanza na ngoja tuanze na delay. Ngoja tuanze na delay. Okay, delay, tuanze na delay. Sasa tutakuja katika group letu hapa, tutasendi delay yetu namna hii hapa. Tutasendi, tutaipa full kabisa 100% 100, okay? Sasa hapa tukiplay kwamba mziki usound usikike, itasikika hivi.
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu.
Okay.
Maisha, maisha,
Ngoja sijaisend vizuri, naomba niisend vizuri hapa. Sijawa makini namna ya kusend, nilizima. Okay, sawa, okay. Haya, sikiliza hapo.
maisha, maisha, anayebariki, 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 anayebariki.
Unaona inaenda tu bila mpangilio sahihi. Sasa ili kupata delay yetu kipimo kizuri ambacho kiende sawa na tempo, yani kiende sawa na vocal ambavyo inaimba, kifuate vile. Tutafanyaje sasa kupata hivyo? Ni jibu dogo sana. Kijua katika mono delay yako hii, delay yoyote ile, hapo utakuja utakuta iko hivi. Lakini hapa ndo penyewe ambapo inatakiwa ikaepo nani, ikae delay, pre delay, okay? Tukisema kwamba labda tuibalance tu delay yetu, kwa mfano hapa tukaplay,
Maisha, maisha,
Utaona zinakimbizana tu. Utaanza kubalance, labda niweke hapa.
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu.
Unaona vyote hivyo vile utakavyofanya haikai sawa, kwa sababu hauende katika vipimo ambavyo vinatakiwa vikae hapa. Kwa hiyo tutafanyaje sisi? Ni swali dogo. Ukitaka kupata delay, nani namba ya delay ambayo sound vizuri, ni kuchukua tempo ya beat ambayo umegongea beat, tempo ya beat, okay? Ni kuchukua tempo ya beat sasa. Katika tempo ya beat, mimi beat yangu hapa imegongewa tempo ya 75, okay? Utachukua kapleta yako namna hii kama unavyozidi kuona kapleta yangu hapo, utaandika 6000, 60,000 hii hapa, lakini 60,000 utaigawa kwa tempo ambayo mimi ni 75. Nitapata hii hapa pre delay, nitapata pre delay 800. Hiyo 800 nitakuja kuiweka hapa. Nitaiweka hapa pre delay yangu 800. Okay, nita play tusikilize sasa.
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke, ya kesho ya jua Mungu.
Okay, umeona sasa inakuwa kama vile na mneso ya kesho ya jua ya kesho, acha leo nibariki. Unaona vinafuatana kabisa, ni vinafuatana. Sikiliza.
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke, ya kesho ya jua Mungu. Wala Mungu hajawahi kuacha.
Okay, najua kabisa paka pale umelipata jibu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza pre delay. Utakuja kwenye feedback, utachagua unataka uijirudie mara ngapi. Okay, ndio utabalance hapa sasa. Kwa mfano,
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke.
unaona tukiplay katika beat yetu sasa reverb itakuwa hivi. Angalia.
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke, ya kesho ya jua Mungu. Wala Mungu hajawahi kuacha.
Okay, hatuwezi tukaiacha delay yote hiyo, tutakuja hapa tutapunguza sasa huku. Tutashusha afu tutaplay, tutaanza kuingiza taratibu. Okay, tukamaliza hapa. Ndio tunakuja tena kwenye nani, tutaadi tena reverb. Twende tuone sasa tena hapa katika kuweka reverb. Njoo tu tena utaisend huku reverb yetu, tutatumia reverb hii, reverb ya tofauti sana ambayo tumeenda kuitumia. Okay, sasa tukiplay ikiwa na reverb,
Maisha, maisha,
naona reverb yenyewe tu ipo, reverb ambayo haikai sawa. Tutafanyaje kupata pre delay za hapa katika reverb? Okay? Amen. Tunakuja tena kwenye nini? Kwenye couplet yetu hapo. Tunakuja kwenye couplet yetu. Tulipata kule pre delay tulipogawa hii hapa, tuligawa 60,000 gawa kwa tempo 75, tukapata hii hapa 800. Sasa ili kupata namba za delay tutaigawa tena hii hapa 800 gawa kwa tempo 75, utapata pre delay namba 10. Hiyo namba 10 utakuja kuiweka katika pre delay kwenye reverb yako. Pre delay utasema mimi pre delay yangu ni hii hapa, basi nitafuta hizo afu nitaweka namba 10 pre delay yangu hii hapa, nitapiga enter. Sasa nikiplay,
maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke.
unaona reverb inafuata vile vile vizuri. Sasa kitakachobaki hapa ni kubalance tu kwamba labda utaki reverb kubwa, utapunguza hivi tu,
Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu.
utapunguza hivi. Mimi nitaiacha hivi full. Alafu sasa kitu cha nyongeza hapa, tutaongezea EQ kukata delay yetu,
Maisha,
kukata hizi delay zisije zikaiharibu vocal. Tunataka vocal ibakiepo, isikike vocal lakini delay iwe chini.
maisha, maisha,
Tutakata hivi kuipa nafasi beat ikae vizuri vocal.
maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo niteseke.
Okay, sasa hatuwezi tukaacha delay reverb yote hiyo. Tutakuja hapa tutaipunguza huku, tutashusha, tutaplay afu tuanze kuingiza, tuingiza taratibu reverb. Ah, sorry. Kumbe sikuangalia wakati napunguza. Nilipunguza kumbe grupu. Okay. Tutakuja kwenye reverb. Nitashusha hivi, twende tutafute. Sasa hapo kimebaki kipimo chako. Siwezi mimi nikakwambia kwamba kipimo ishia hapa, hapana. Mimi nilikuwa nakuonyesha kupata play delay, namba za delay ili kusudi reverb na delay zi sound vizuri. Mengine ni wewe sasa kwamba unataka ujaze reverb nyingi au vipi. Okay, ndio hivyo. Mpaka pale sina la ziada. Naomba nikualike tena kufuatilia sehemu ya pili. Tena kukufundisha namna nzuri ya kupiga mastering kwa kutumia VST plugin ambazo zinapatikana katika Cubase. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Nikutakia siku njema, tukutane tena siku nyingine.